Ya nguo.
Yaani sikae kibusiness kama.
Tena ile ni business.
Ile ni kibusiness. Jamaa nao wamekuja na bodyguard. Mambo ni mazuri.
Ni mazito.
Ni jambo moja kubwa zito ambalo lilikuwa ndoto mwanzoni wakati tunaanza hizi harakati, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umefika wakati ambao tumekuwa na uwezo wa kutimiza hiyo ndoto, na tumeona ni wakati sahihi sana leo hii kuileta mbele yenu hapa Makini Records. Makini Records ni recording label ya Joh Makini ambayo tunaizindua hii leo, ambayo sasa tutakuwa na uwezo wa kuwasaidia officially wasanii ambao tunaona wana uwezo mkubwa wa kufanya muziki na kubadilisha maisha yao. Malengo mawili makubwa ya Makini Records, kwanza ni kuhakikisha tunatengeneza vipaji ambavyo vinakuwa na uwezo wa kudumu kwenye music industry, sio kumtoa msanii. Kwa maana kwamba unaweza kumtoa msanii lakini asiweze kudumu kwenye music industry. Lengo la pili ni kuhakikisha kwamba tunakifanya hicho kipaji kinakuwa na nguvu na uwezo wa kudumu kwenye biashara ya muziki. Kwa maana kwamba unaweza ukadumu kwenye music industry lakini usiweze kudumu kwenye biashara ya muziki. Hayo ndio malengo makuu ya recording label mpya hii ya Makini Records.
Guys, huyu ndo msanii wa kwanza kutoka record label ya Mwamba wa Kaskazini, Joh Makini Otuck. Kama mnavyomuona hapo, ni jamaa ambaye alikuwa anafanya mziki kitambo, lakini Joe akajua uwezo wake mkubwa sana kwenye game, akaona ampe nafasi ya kuwa msanii wa kwanza kwenye record label ya Makini. So yes, kama mnaweza kuwa na maswali mnaweza pia mkamuuliza. Yes.
Ajitambulishe, atuambie anafanya muziki namna gani, ilikuwaje akampata Joh Makini.
Okay. Wanataka usimame kidogo uweze kuambia au wataka eh? Sawa.
Yeah. Yeah, shukran sana. Kama alivyosema brother hapa, mimi kwa jina naitwa Otuck William. Otuck hiyo ni Otuck William. Ni mwanamuziki ambaye nafanya vitu vingi, lakini kikubwa ni mwimbaji. Japokuwa nina uwezo wa kufanya vitu vingine vingi. So naimba R&B, soul, afro. Yeah, nimekutana vipi na brother Joe? Nadhani kupitia muziki. Muziki ndio kitu ambacho kimetuunganisha na nadhani tumekuwa marafiki kwa muda kwa sababu ya muziki na kwa sababu amekuwa akitambua kipaji ambacho ninacho na kazi ambayo naifanya na nia yake ya dhati ya kujaribu kuona kwamba naweza nikafika sehemu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akinisupport muda mrefu na nadhani sasa imefika tu muda kwamba nao iwe official na tuweze kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani ni hayo tu.
Wengine?
Labda swali langu kwa Joe, brother, hongera sana.
Yeah. Shukrani sana.
Mwamba wa Kaskazini bado anaendelea kufanya vitu vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana.
Asante.
Swali langu tulitegemea, sio tulitegemea, lakini tunajua wewe ni mwana hip hop na uko kwenye harakati kwa muda mrefu, na tutegemea labda utaanza na msanii wa hip hop, lakini uko kwenye R&B, Otuck anafanya hivyo.
Asante. Yes.
Kwa nini huko na utajipanua vipi sasa wasanii kuhakikisha kila msanii anapata nafasi kupitia lebo?
Asante. Swali zuri sana na ni swali ambalo nilitarajia kwa kweli. Yeah. Mimi ni mwanamuziki, sio tu mwana hip hop, mimi ni mwanamuziki, nimekuwa kwenye music industry kwa muda mrefu. Kikubwa mimi ninachoangalia sio genre ya muziki, kwamba ni aina gani ya wanamuziki ambao wanatakiwa kuwa kwenye lebo ya Makini Records. Ninachoangalia ni talent, awe mwimbaji, lazima awe mwimbaji mzuri, mkali ambaye nimempitisha au sisi na jopo letu tumempitisha. Kama ni rapper pia vile vile. Kwa hivyo nimeanza na Otuck William kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu Na nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanya Makini Records ichukue muda mrefu kidogo kwenye kuanzishwa ni kwa sababu of course tulipoanza muziki tulikuwa hatuna capital. Sasa hivi tumepata capital, lakini kitu kingine kilikuwa ni nani mtu sahihi wa kufanya naye biashara kuanzisha hili jambo. So bahati imemwangukia Otuku William. Sio kwa sababu ilikuwa haina ulazima kwamba lazima nianze na msanii wa rap au mtu wa hip hop, lakini tuna wasanii wengine ambao wanafanya genre tofauti ikiwepo hip hop na aina nyingine ya muziki ambayo bado tunaendelea kuangalia na kuona ni jinsi gani tunaweza kufanya nao biashara. So tumeanza na Otuku kama msanii wa Afro, R&B, soul, hata hip hop anafanya, lakini ni mzuri zaidi kwenye kuimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni multi talented, anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.